Harambee! Wamama walinde kura wasilinde? Hatutaki mchezo na huyu Kasongo. Vile huyu Kasongo alitufanyia hapa mbele yake ya Mungu. Huyu Karisa alikuwa ameshinda. Kasongo akatuibia kura mchana tukiona. Tumejua hakuna siku ingine miaka milele tutapiga kura na kwenda nyumbani. Sisi tutakula mara mbili. Unakula breakfast na usiku. Ukiwa uko na sukari kidogo, ubebe chakula. Tumekubaliana? Tumekubaliana hapa Mlimani. Wazee wote watabaki na vijana na wamama kuchunga kura yetu. Na kura hapa Mlimani nimeamrisha itapigwa kati ya saa 12 mpaka saa 6. Kila mtu akuwe amepiga kura. Kuanzia saa 6 mpaka usiku ni kuchunga kura, Kasongo asituibie. Harambee! Harambee! Tukimaliza, ikifungwa 5, vijana wote na wazee wanarudi na kuzingira polling station na kufanya firigisheni. Hata gari ya polisi ikija, inafanyiwa firigisheni kujua imebeba nini. Harambee! Harambee! Na hatutatishwa. Hata wakipiga risasi, hata wakipiga bunduki, hakuna mtu atatoroka. Basi ikihesabiwa, ikitangazwa, vijana 500 katika kila kituo watajipanga kusindikisha masanduku mpaka kwa tallying center ambayo watangoja hapo. Na hapa Chicago, vijana wote wakifika 500 kwa kila polling station, vijana 25,000 watazingira tallying center mpaka mshindi atangazwe. Never again, never again. Tutapiga kura na kwenda nyumbani. Vile Kasongo alitufanya hapa mbele, akatuibia kura mchana tukiona, akaleta akina mama wale hawajui kusoma, akawatisha, wakaambiwa wapige simu, wapige picha. Hiyo maneno kule Ol Kalou tumekataa, na ndio tumenyoa Kasongo, analia mpaka saa hii. Nimeona hii mtu anaitwa Murkomen akisema ati ninafanya makosa kuambia vijana walinde kura. Wacha nikuambie Murkomen, kura ya Mlimani italindwa na vijana wa Mlimani. Ukitaka kumeza wembe umeze. Unajua huyu Murkomen alipoteuliwa waziri, aliambiwa na Kasongo apange vile wataiba kura 2027 na polisi. Pale Ol Kalou tumemkataza, ndio analia ati hao vijana ni Mungiki. Wewe hapana tukana vijana wetu. Hiyo maneno mmezoea. Hata vijana wa jamii mnawaita Mungiki, ukome. Wale watalinda kura yetu ni vijana wa jamii wetu, na tumefanya mpango, kila ward tumeweka vijana 1,000 ya kulinda makanisa, ya kulinda mali yetu, ya kulinda biashara, ya kulinda viongozi, ya kulinda mikutano. Wewe Kipchumba mkiwa na Ruto, mmetuhangaisha hapa kuharibu mikutano yetu, kupiga wamama, kunajisi wamama huko Ol Kalou. I have directed the young men in our community to take up their duty as the defenders of the community and protect our women, protect our children, protect our churches, protect our leaders, protect our businesses. Na mimi niseme, nikuambie William Ruto, nikuambie William Ruto na Kipchumba, umesukuma hii jamii yangu kwa ukuta. Umetusukuma, umefuta watoto wetu kazi kwa polisi, umefuta watu ya mlima kwa jeshi, umeharibu biashara zetu. Sasa unatupiga mpaka vita ya mwili, mnanajisi wamama wetu. Mimi kama kiongozi siwezi kubali. Sisi watu ya mlima hapana waoga. Tulifukuza mzungu mweupe hapa Kenya. Tulifukuza mzungu hapa Kenya. Harambee! Mzungu alienda hakuenda? Moi alijaribu kuhangaisha hii jamii, tukamfukuza. Wewe Kasongo, nataka nikuambie nikiwa hapa mbele, hutatisha jamii ya Mlima Kenya tena. Hutauzia sisi uoga, hutatuma goons kuhangaisha sisi na kuharibu biashara yetu.
Vile serikali imeshindwa kutulinda, vile serikali inatumia wahuni kutuhangaisha, watu ya Mlima Kenya, Riggy G akiwa kiongozi ya mlima ametangaza vijana wetu watalinda jamii yetu from anybody anytime. Hatukuwa na habari Kasongo ni mwizi wa kura. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, Kasongo alituibia kura hapa tukajua. Sasa tumejipanga. Wewe Kasongo, vile ulituibia kura Mbeere, hakuna kura ingine utaiba katika Jamhuri ya Kenya, kwa sababu tumejua kupiga kura haitoshi, ni kupiga na kuli. Sasa watu ya Mbeere North, nakuja kutangazia nyinyi kama kiongozi wa jamii vile kura itapigwa mwaka ujao. Filimbi ya kwanza itapigwa saa 9. Watu waamuke. Tumekubaliana? Filimbi ya pili itapigwa saa 10. Saa 11 vijana ndio watakuwa mbele kwa laini. Vijana wote kati ya umri ya miaka 18 mpaka 35 wapige kura. Wakishamaliza waondoke, wakae nje pale, wasindikishe wamama wetu wale wazee. Wamama wote waletwe wapige kura. Akina mama wale wazee wakimaliza watoke. Wale zaidi ya miaka 60 waende nyumbani. Wamama wa umri ya miaka 18 mpaka miaka 60 wabaki, wakae na vijana kuchunga kura. Hata wale mama wajawazito, wale ambaye mimba ni ya miezi 4 kwenda mbele, waende nyumbani. Wale wako na mimba ya miezi 4 kwenda chini, hata ile ya siku 2, wabaki. Harambee! Harambee! Nimeona Kasongo umetuma Duale anatukana jamii yetu, anasema hata sisi ni mafisi. Wewe Kasongo, tulikuchagua wewe bure. Umefika pahali umetudharau, umetutukana na tuita wa kabila, umetuma goons wameumiza sisi. Sasa unatuma Duale atukane jamii ya mlima, hata sisi ni mafisi. Wacha nikuambie Kasongo, tumekubali sisi ni mafisi, tumekubali. Nakuambia wewe, mafisi ya mlima milioni 8 wataamuka mapema, watakula wewe, wakutafune na wakumeze, uende nyumbani. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ, ithuĩ ndatwĩta Haiti, tũgokĩra tene, tũmũrĩe, tũmũtanuke na tũmerie, ainũke kana ndakainũke?